Zako.
Ndoto.
Yeah.
Always. Hata hapa nilipo na kuangalia naota. I refuse to lose.
Unajiona wapi?
Najiona mbali sana. Nikiangalia nilikotoka. Nikiangalia nilikotoka najiona niko mbali sana, na ndio maana nazidi kumwomba Mungu tu kwa ajili ya afya na uzima. Kwa sababu mimi sipigi magoti kuomba kuwa tajiri au sipigi goti. Mimi naomba kuwa afya, kuwa na ubinadamu. Mungu azidi kunifanya niwe najitambua mimi ni nani. Kama ni mafanikio yangu au whatever chochote au hata machungu yangu, basi yasiwe sababu za kuumiza watu wengine. Yeah.
Nice one. Umesoma wapi Sugu? Naomba uniambie historia
Wewe, mimi nimesoma wewe mpaka form 4. Yeah, mimi nimesoma Mbeya Secondary School Mbeya.
yenyewe sana. So, primary kwanza?
Primary nimesoma, of course nimesoma soma shule kadhaa. Nimesoma Arusha kidogo, nikasoma Mtwara kidogo primary, nikasoma Dar es Salaam, Sokoine Primary School kule Temeke, nikatoka hapo nikaenda nikasoma Mbeya Sisimba Primary School. Baada hapo nikaenda Mbeya Day Secondary School, government school.
Ndio.
Wakati huo ilikuwa kufaulu sio mchezo, kufaulu yani mji mzima wanajua kwamba kuna msela kafaulu mitaa ya kati. Nikaenda Mbeya Secondary School mpaka form 3. Form 3 nikapata kwaro kidogo na walimu pale. All of a sudden sikio mimi natoka kwenye hizi na zile za shuleni, nafika nakuta kuna imeitishwa mkutano assembly, watu tunatakiwa tuchapwe fimbo kwa kosa gani, sijui 1 2 3. Kwa wakati ule nika resist. Kwa hiyo nilivyo resist nikafukuzwa shule nilikuwa form 3. Baada ya muda nikakata rufaa, baada ya kukaa nyumbani nikakata rufaa dhidi ya kitendo kile dhidi yangu. Nilivyokata rufaa nikashinda rufaa yangu, ikaambiwa kwamba nirudishwe shuleni, na walimu wakasema kwa sababu huyu bwana ameshakuwa na misuguano na walimu ahame shule. Kwa hiyo ndo pale nikahamishwa sasa Mtwara, nilikuwa almost form 4 ndo nikamalizia kidato cha 4 Mtwara. Kwa hiyo mimi nimesoma sana, ni kidato cha 4.
Safi sana.
Yeah.
Nimependa elimu yako. Elimu yako na vitu ambavyo umeachieve katika maisha yako vizuri sana.
Yeah, lakini huyo kidato cha 4 mwaka 98 alisimama kwenye podium ya bwalo la wanafunzi wa chuo kikuu cha Amsterdam na kutoa keynote speech. Katika watu niwapa keynote speech saizi ni maprofesa ambao bado niko nao in touch na ni marafiki zangu wanakuja kunitembelea. So I'm good.
You're good.
Yeah.
You're very good, Sugu. Sana tu.
Yeah.